Mambo vipi?
Safi safi.
Hongera kwa mchezo mzuri.
Asante sana, nashukuru.
Mara yako ya kwanza unacheza ligi kuu ya soka Tanzania bara NBC. Wewe kama mchezaji unajisikiaje?
Najisikia vizuri tu kwa sababu ndo mara yangu ya kwanza. Najisikia vizuri, ligi imechangamka, ligi nzuri yenye ushindani zaidi.
Ligi ya Zanzibar na ligi ya Tanzania bara huku, tofauti mkubwa wewe uliona ni upi?
Au tofauti upo kwa sababu wenzetu mpira wanaocheza Tanzania bara ni ajira, kwa sababu Zanzibar unaweza kukuta wengine wana pastime tu, lakini Tanzania bara unamkuta hii mtu ndo ajira yake. Kwa hiyo lazima ifanye kazi na ugumu kuwepo mtu ankuja kazini kweli kufanya kazi.
Kwa Zanzibar msimu uliopita wewe ndio ulikuwa mfungaji bora na mchezaji bora, si ndivyo?
Yeah, ndio.
Huku vipi, tutarajia nini kutoka kwako?
Tarajie mazuri tu, huu ndo mwanzo nimeuanza leo. Wenyewe mmeona nilichokifanya na tarajia nitaongeza nilichokifanya zaidi hapa nilichokifanya leo.
Na mchezo ulionaje?
Mchezo mzuri. Ya, mchezo mzuri, tuwaheshimu KMC kwa walivyocheza na wamestahili walichokipata kwa sababu sisi tumefuata maelekezo ya mwalimu na kilichotusaidia katika uwanja.
Mwanzo wenu umekuwa ni mzuri, unawapa taswira gani sasa kwenye mchezo unaofuata dhidi ya Yanga Sports Club?
Mwanga uliokuwepo ni mzuri tu na tunashukuru mpaka hapa tulichokipata. Tutajipanga vizuri kuja kuwakabili Yanga kwa sababu tunawaheshimu, kwa sababu ni timu kubwa ndani ya Tanzania na tutacheza mchezo huo kwa kuwaheshimu zaidi ili tupate matokeo katika mchezo huo.
Katika ligi ya Tanzania bara huku, labda mchezaji gani ambaye unakuwa unamwangalia mshambuliaji unasema kwamba huyu kuna vitu ambavyo naweza nikasema namwangalia sana huyu kwa sababu mbio za ushambuliaji, unaona washambuliaji wako wengi na kila mmoja anaifanya kazi yake vile ilivyo.
Na kwa naangalia kile kilichokuwa kizuri kwa kila mshambuliaji ili niweze kukipasti kwangu mimi na mimi nikifanye kazi kiwe kizuri kwangu. Kila striker ligi kuu mimi nako namwangalia upi ni uzuri wake ili na mimi nifanye zaidi ambavyo yeye anavyo, nipate na mimi niwe juu zaidi yake.
Lakini tunajua atakuwepo mmoja ambaye unakuwa unamfuatilia sana labda.
Nafuatilia hao ili Prince Dube pamoja na Fiston Mayele.
Kikubwa kipi ambacho kinakuvutia kutoka kwao Prince Dube na Mayele?
Harakati zao katika wanavyojua kucheza na box mpaka wakascore goli. Ndio kinachonivutia zaidi kwa wao.
Nitakie kila la heri.
Asante sana.
Safi, mambo anasemaje?
Safi, hongera sana kwa mchezo mzuri.
Asante sana, shukuru.
Mchezo ulikuwaje?
Mchezo ulikuwa mgumu kwa sababu kila timu imejipanga, lakini tulifuata maelekezo ya mwalimu, tumefanya kazi tumepata pointi 3.
Mchezo huu unawapa picha gani kuelekea michezo mingine? Tunajua mchezo unaofuata mnakwenda kucheza na Yanga.
Ya, najua ni Yanga timu kubwa na tunawaheshimu, lakini tutapambana kama tulivyopambana katika mechi hii na tutapata ushindi kama tulivyopata mechi hii.
Na wapinzani umeonaje KMC?
KMC wapo vizuri, wamejipanga. Wamejipanga, wapo vizuri sana. Na hapa hongera. Wameonyesha upinzani kama nyinyi mliuona, lakini tumpambana kama awali nilivyosema, tumepambana na kwa mujibu wa mwalimu alivyotuelekeza, tumepata nafasi.
Mashabiki zenu wa Coastal Union unawaambia nini?
Anawaambia kwamba waendelee kuja kutusupport kama walivyokuja. Sio mechi hii tu, kwa kuwa tumeshinda basi mechi zote zinazofuata basi waje kutusupport kama tusupport mechi hii.
Mchezaji gani wa KMC leo amekupa changamoto?
Kijili, Kevin Kijili. Yeah, Kevin Kijili kanipa yuko vizuri, yuko vizuri sana. Yeah, asante sana.
Kila la heri.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji, K4S Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari, endesha gari haraka.